Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen huko mitandaoni, habari ambayo kiukweli imezua gumzo na watu wengi sana wamekuwa wakizungumzia kutokana na the way ambavyo ilivyokuwa. Ni habari fulani hivyo ukiangalia ni kama kibonzo, lakini ndio jinsi vitu vilivyo kwa sasa hivi hapa Tanzania. Bwana, kitu ambacho labda ulikuwa ufahamu ni kwamba Harmonize bwana ameamua, ameweka posti fulani hivi ambayo inahusiana na habari ambayo imewashtua watu wengi au imewashangaza watu wengi sana hapa Tanzania. Ni kwamba kuna hii tabia ya wadada kwenda Uturuki na nchi nyingine tofauti tofauti kwa ajili ya kwenda kuboresha miili yao, maumbile, hususan kwenye suala la mashepu, makalio, nini, maziwa, lipsi, vidimpo na vitu vingine kama hivyo. Waga hapa Tanzania kumekuwepo na wadada ambao wanatumiaga fedha nyingi sana kwenda nje ya nchi kwa ajili ya kufanya michakato hiyo ya kukarabati mionekano yao. Sasa hiki kitu bwana ni kwamba hapa Tanzania pia hii issue imeletwa na kuna hospitali ya Mloganzila wameamua waanze kutoa huduma hiyo ya kuongeza shepu na maziwa. Umeona bwana, kwa wanawake. Kwa hiyo wadada sasa hivi wanaweza kwenda Mloganzila kwenda kuongeza shepu na maziwa. Hiki kitu bwana kimemgusa kweli kweli Harmonize. Harmonize bwana ameruka nayo hii habari na kuna ujumbe ambao ameuweka, lakini mwanzo kabisa hii habari ilitoka kwa Millard ambapo aliposti katika ukurasa wake wa Instagram akaandika kwamba Mloganzila kuongeza shepu na matiti. Alafu akaelezea hapa chini kwamba hospitali ya taifa ya Muhimbili Mloganzila kwa mara ya kwanza kabisa nchini itafanya huduma za kibingwa bobezi kabisa za upasuaji wa kupunguza uzito na upasuaji wa kurekebisha na upasuaji rekebishi, yani bariatric and reconstructive surgery, ambao utahusisha kupunguza mafuta na kurekebisha sehemu za mwili, mfano kupunguza au kuongeza ukubwa wa maziwa na makalio, au nyama kwenye mikono na sehemu nyingine za mwili. Mkuu wa idara ya hospitali ya Muhimbili kwenye upande wa upasuaji Dr. Eriki Mhumba amesema kwamba upasuaji huo utaanza kufanyika mnamo Oktoba 27 mwaka huu hapa 2023 na utafanywa na wataalam wa Mloganzila kwa kushirikiana na daktari bingwa wa upasuaji wa kupunguza uzito na upasuaji wa rekebishi kutoka India Dr. Mohiti Bandari pamoja na Med Inc Ready. Umeona bwana. So alisikika akisema kwamba upasuaji huu utafanyika kwa bei nafuu sana ukilinganisha na mtu aendapo kutengeneza au kutoa mafuta au katika nchi nyingine za nje huko. Hivyo basi tumeamua kuwasogezea huduma hii hapa hapa nchini kwa wananchi wetu, huduma hizi na kuwapunguzia usumbufu wa kusafiri nje ya nchi kutafuta huduma hizi. Unaona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa sasa hivi bwana, wale watu wa masajari ya kuongeza maziwa, makalio, sasa hivi watakuwa wanaenda kuhudumiwa pale Mloganzila moja kwa moja na kutokuwa tena na zile habari za kwenda India au kwenda Uturuki, Brazil na sehemu nyingine tofauti tofauti. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hii habari bwana imemgusa Harmonize kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba hapa Tanzania bwana Harmonize amekuwa na sifa hiyo kwamba anafagilia sana hivi vitu, anafagilia mambo ya wanawake wenye mishepu na vitu vingine kama hivyo. So hii bwana Harmonize ameruka nayo, ameipiga screenshot na kuipost katika Insta story yake pale, alafu hiyo habari kwa ujumla ikiwa imetoka katika page ya Ayo, alafu akaweka pale ujumbe pale chini ambao amesema kwamba bwana, haya ndio maendeleo tunayoyazungumzia. Pongezi kwa serikali awamu ya 6, kazi iendelee. So hicho ndo kitu ambacho amekifanya Harmonize. Kwa hiyo kwenye suala la maendeleo bwana, hii issue ya wanawake kusogezewa huduma ya kuboresha maumbile na miili yao kwa ujumla, mambo ya kuongeza makalio na maziwa, hiki ni kitu ambacho Harmonize amefurahishwa nacho kweli kweli, mpaka kimemgusa na kuweka hiyo posti katika kurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Na hii bwana imekuwa ni moja kati ya habari ambazo zimeenda viral huko mitandaoni na watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii swala. Page kibao zimereact kuhusiana na hiyo post ya Harmonize katika kurasa wake wa Instagram, ikiwa kama hapa kuna page hapa wamekuja wameandika hivi: Harmonize, haya ndio maendeleo tunayoyazungumzia, pongezi sana kwa serikali. Ila huyu kaka bwana anapenda sana makalio na ndio maana mpaka sasa hivi Anaisifia serikali kwa hiki kitu ambacho kimetokea Mloganzila kwa huduma ya kuongeza makalio kwa wadada. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na kuna comment kiukweli, comment zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na hii issue ambayo Harmonize naye pia imemgusa nini. Basi hapa watu wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu anasema bwana Hamo anatamani ampeleke hadi Ibra ili tu akikaa atakapokaa azungukwe na makalio tu. Kuna mtu mwingine anasema bwana, yani hamjui tu, ila Mbosso alipoimba Sele alikuwa anamaanisha huyu Kijeba. Wabongo wanakuambia kwamba wimbo wa Mbosso ule wa Selemani bwana alikuwa anamzungumzia Harmonize. Unaona bwana, yani ni mtu wa mieyusho mieyusho. Haya, kwa mtu anasema bwana, ila Harmonize kweli ni kiazi. Vitu anavyovivuta vinampeleka mbio kweli kweli, na haya ndo madhara yake. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana aliomba kuwa mbunge wa kijijini kwao huyu, mnakumbuka? Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana, hivi tuko awamu gani jamani? Naomba mtu anikumbushe, ya 6 au ya 5? Huyu ameuliza hivyo. Kwa mtu anasema bwana, huyu tena mpenda misambwanda tena huyu inaonekana kabisa. Haya, okay. Kwa mtu mwingine anasema bwana, patakuwa hapatoshi huko hospitalini. Ya, nadhani itakuwa hivyo kama wamesema kwamba huduma hii itatolewa hapa hapa Tanzania kwa bei nafuu zaidi ya vile ambavyo watu walivyokuwa wakienda huko nje, basi of course huko Mloganzila bwana, kwenye hiyo wodi patakuwa hapatoshi, kwa sababu wadada wengi sana hapa mjini sasa hivi wanafagilia sana hivi vitu, watu wanapenda sana wawe na mishepu na nini, na hata wavulana wengi pia wanapendelea wadada wenye shepu. Kwa hiyo of course demand ya hii huduma hapa Tanzania itakuwa ni kubwa. Ni bora tu angepandisha bei, kwa sababu kama wakisema kwamba wataweka bei ambayo ni rahisi, affordable kwa kila mtu, basi hapa tutakuwa tunapishana na makalio tu humu mtaani, kwa sababu kila msichana ataenda kwa ajili ya kufanya hiyo surgery. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Sasa nawe pia ukiwa kama mdau, unaweza ukatuambia kuhusiana na hii issue. Nadhani kwa wale wadada ambao walienda Uturuki sasa hivi watakuwa wanajutia, kwa sababu wameshatumia hela nyingi sana kwa ajili ya kufanyiwa ma plastic surgery na nini, wakati hiyo huduma itatolewa kwa bei nafuu kabisa hapa hapa Tanzania. So ukiwa kama mdau, nawe pia unaweza kutokea maoni yako bwana. Unaona kwamba hii ni kitu kizuri kuhusiana na hivi vitu ambavyo vimetangazwa kuhusiana na huduma hiyo ya constructive surgery. Ukisikia constructive surgery basi utakuwa unaelewa kabisa kwamba ni michongo ya kujazia jazia nyama mwilini kwa kutumia operation. So hiyo ndo issue mpya kabisa ambayo ina trend sasa hivi hapa town. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section hapo chini. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, lakini pia vile vile bwana, hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kusubscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo tunakuletea hapa hapa.